Sisi ni shirika linaitwa Women Effect Organization, ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi katika nyanja nne, kuanzia wazazi kwa maana ya wanawake, kuna vijana, kuna watoto na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini yote haya tunawapa kipaumbele watu wenye ulemavu. Lakini pia yote haya tunayaingiza katika afya, elimu, ujasiriamali mdogo mdogo na hata ujasiriamali wa aina yoyote ambao kidogo unamsaidia mwananchi kukuza uchumi wake. Kwa hiyo leo tuko hapa shuleni. Kipekee hii project tulitamani twende na watoto kama 20 ambao wanatokea katika mazingira magumu, lakini tunashukuru hata kwa hawa tuliowapata, tumewaletea madaftari ambayo tutayagawa. Lakini pia shirika letu hasa malengo yake ni kuisaidia jamii, kuisaidia jamii kwa ujumla, kwa wazazi, lakini pia kwa vijana, kuwaimarisha, kujua umuhimu wa elimu. Ukitazama hapa sisi tunagawa tu madaftari, lakini hichi kitu kwa leo kinaweza kikaonekana madaftari, lakini watakachokiandika mle ni kitu kikubwa sana katika kumbukumbu yao. Vitu watakavyoviweka, watakavyofundishwa, vyote lazima vije viandikwe. Kwa hiyo tunawasihi pia wazazi mjibidishe kuwafuatilia watoto katika mambo ya elimu, msiwaache, msikae mbali. Fuatilieni maendeleo ya watoto katika shule. Watoto hawa ndio taifa letu la kesho. Katika elimu tunaamini ndipo kulipo na uzima wa kila kitu, kwamba sisi hasa tunapatikana hata katika mitandao ya kijamii. Ukiandika Women Effect Organization, ukianzia Facebook, ukija TikTok, ukija pia Instagram, kote tunapatikana, hata WhatsApp utatupata. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote kujumuika nasi.
Mungu awabariki kwa fursa hii mliotupatia sisi kama wanamwahala. Hii Mwahala inaishi katika mazingira ya magumu mno yanayosikitisha. Iko pembezoni mwa ndani ya mkoa wa Mbeya mjini. Lakini sasa tunaomba jitihada zenu kwa kutupa sisi kama ma NGO wetu. Mungu awabariki mlipotoa, mzidishiwe. Mtukumbuke na nyie mjitahidi kuomba sapota sehemu nyingine nje ya nchi, kimataifa, ili tuweze kuwa na maendeleo mazuri sisi kama wanamwahala. Fursa hii imekuja kama ni neema kwetu wanamwahala. Wanamwahala wanajikaza sana, kwani mtaa huu una nguvu kazi ya kujitosheleza kama yenyewe. Kazi hii imefanya mtaa mmoja. Shule kujenga mtaa mmoja ni kazi ngumu sana. Lakini wamama na akina baba wamejikwamua. Hususan sisi tunashindwa kuwa na maendeleo mbali kwa sababu hatuna miundombinu mbadala. Imagine hapa shule yetu hii inategemea nguvu kazi ya mwananchi, sio mradi hususa ule ambao ni endelevu, hatuna mradi. Mungu awabariki. Tunaomba mnavyofanya hivi mkafanya na kwingine. Watoto wetu kwa siku ya leo ni amani tosha. Yaani mmetufariji, mmetukumbuka. Hatuna ya kuongea mengi, ila tunaomba mtuzidishie maendeleo wengine mtuletee. Sisi hatuna utandawazi wa kuwaona maendeleo, nyie ndio fadhila yetu.
Kipekee kwa niaba ya wazazi nipende kutoa shukrani za dhati kwa hii taasisi ya Women Effect Organization kwa kutuwezeshea watoto wetu vitendea kazi kwa ajili ya masomo. Kama tunavyoona watoto wetu wametabasamu, wamefurahi. Tunashukuru sana kwa kuleta tabasamu kwa hawa watoto, na hili jambo tunaombeni jamani lisiishie hapa, tuendelee pia kuwaona na watoto wengine wenye uhitaji sehemu zingine. Asanteni sana, tunawakaribisha.
Ni fursa hii tuliyopata ni kwa bahati sana, wengi wameshindwa kuipata. Kwa wazazi, tuzidi kuwaombea hawa ndugu zetu waliokuja leo, pia tuzidi kuwapa moyo tunapowahimiza watoto kuja shuleni, sio kwa sababu ya kwamba wamekosa kitu. Kumbe huku shuleni kuna bahati ambayo Mungu anapitia kupitia yale Mungu unavyomuhimiza mtoto ndivyo na Mungu anavyoleta baraka kama hizi. Kwa tujitahidi kuwahimiza watoto ili tupate zaidi baraka kama hizi.
Ninayo furaha kubwa sana kwa jinsi mlivyokifanya baada ya kuonya jicho.
Ukiangalia shule zetu za jiji Mbeya mjini, sisi tuko kwenye jiji, lakini ukiangalia hii shule unafikiri haiko kwenye jiji, wala hatupo kwenye mahesabu. Yaani ukiangalia tu mazingira, ni mara chache kufika wageni hapa shuleni, ni mara chache. Lakini cha ajabu leo mmefika wageni kama hawa. Inawezekana ni Mungu tu kupitia hii wanaweza kaja na wageni wengine, na sisi tunakuwa na kusemea. Hata nyinyi mtasema ipo shule moja iko pembezoni ya mji wa Mbeya au jiji la Mbeya, ambayo hii shule yani naishi kama sana mtoto yatima, kama mnavyoona mazingira. Kwanza hatuna maji. Hii shule ina miaka 20 hatuna maji. Tunahaa kutafuta maji, tumejaribu kuomba maji ya Kristo huko, ndio haya maji ambayo hayajakamilika. Na ukizingatia sasa kuna magonjwa ya kuambukiza kama kipindupindu. Yaani ukiona tumefungua shule, lakini kisheria ilikuwa hii shule tusifunguliwe, hatuna maji. Humo ukiangalia humo hamna maji, lakini kuna bomba pale ambayo tumechukua Kristo kule ambayo bado maji hayajafika hapo. Kwa juhudi za wananchi tulijaribu kuchimba kisima kwa juhudi ya wananchi iko nyuma, lakini bado maji ile mashine iliharibika. Tunaombeni ndugu zangu, tushirikiane. Naomba msaada wenu, hata mkifikisha kwenye ngazi za juu, hata viongozi mnaposema hivi na huu viongozi wajua tunasema nini kama viongozi wa mtaa. Kama nilivyosema mara ya kwanza, mtaa huu katika kata yetu ni mtaa wenye watu wachache, ni mtaa ambao unafanya maendeleo yani pasipo na upinzani wowote. Umejenga shule hii mtaa huu mmoja, mtaa mingine yanashirikiana mtaa tatu. Tuna ujenzi wa sekondari tumeshiriki na mambo mengine na mambo mengine. Kwa hiyo naomba ndugu zangu.
Mwahara oye!
Oye!
Ni washukuru shirika la Women Effect Organization kwa kutusaidia kuwapa vitendea kazi wanafunzi wetu, kuwapa madaftari watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Itawasaidia watoto kupata elimu kikamilifu. Wale ambao wangesingizia daftari wamepewa. Nina uhakika kuna mambo mengine yanakuja. Basi ni washukuru tu kwamba muendelee na moyo huu. Mimi ni kwa kupitia kwenu tuombe na taasisi nyingine zenye uwezo zaidi ziweze kusaidia katika kuboresha elimu mahali popote Tanzania, lakini pia mkianzia na Mwahara, mkikumbuka na Mwahara shule ya msingi. Niseme kwamba shule ya msingi Mwahara ina matatizo mengi. Tatizo mojawapo ni ukosefu wa maji shuleni. Hatuna maji tangia shule imeanzishwa, haina maji. Leo kuna ugonjwa wa kipindupindu, lakini hakuna maji. Kwa hiyo kupitia hii tunaomba kwamba kama watajitokeza wadau mbalimbali wa elimu watusaidie kuleta maji hapa shuleni ili watoto hawa wapate elimu pamoja na kuzingatia kanuni na taratibu za afya kikamilifu.